Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu mpenzi katika dini, nachukua fursa hii kualika kuungana nasi katika msururu maalum wa vipindi tulivyokuandalia kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini mwanzo kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika katika mwezi huu mtukufu. Kwa hakika ni mwezi ambao wengi kati ya jamaa zetu, ndugu zetu na rafiki zetu walitamani sana lau wangelifika katika mwezi huu wapate kuwa ni wageni wa Ar-Rahman mwingi wa rehema na kupata fadhila kochokocho, lakini kwa bahati nzuri au mbaya haikuwa ni majaliwa waweze kufika katika mwezi huu. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika katika mwezi huu na tunashukuru pia katika fadhila hizo. Tumekuandalia msururu wa vipindi vyenye unwani ya maisha yenye ufanisi kwa mtizamo wa Qur'an, ikiwa na unwani kuu vikao vya Qur'ani, na kama unavyoona ni vikao vya kawaida kabisa ambavyo tutakuwa pamoja na mashehe zetu tukijadili kila siku juzu moja ya Qur'ani, kwa sababu ni sunna au ni mustahabu kukuwa watu wengi katika jamii na jamaa za Afrika Mashariki kila siku wanasoma juzu moja ya Qur'ani ili kupata thawabu, kwa sababu ndio mwezi wake huu. Basi sisi tutakuwa tunachambua kila siku juzuu moja ya Qur'ani, ikiwa leo tutaweza kujadili juzuu ya kwanza. Lakini pamoja nami ni mwendesha kipindi mwenzangu hapa Hussein Moravino. Nampa fursa hii aweze kunitambulisha kwa kuwa sijajitambulisha pia. Naam.
Asante, shukran Sheikh wangu, mwalimu wangu, kakangu Sheikh Suleiman Ali. Kama ulivyotangulia kusema, tuko katika siku tukufu, siku za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niwatakie nyote funga njema na Allah atakabali amali zetu na juhudi ambazo kwamba tunazifanya katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli Sheikh Suleiman, kuna haja ya kuweza kusema kama kuchambua ama kuangalia mawili matatu ambayo yanahusiana na maisha ya mwanadamu, hususan tukirejelea kitabu cha Qur'an ambacho ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, na kitabu ambacho kwamba wanasema msimu wake mahsusi ni msimu huu wa mwezi wa Ramadhan. Yani ni msimu wa mavuno, na mavuno yenyewe hasa yanapatikana kutoka kwenye Qur'ani. Kwa hivyo ni fursa nzuri ambayo tuko nayo hapa, mimi pamoja na walimu wangu, mashekhe wenzangu, nafikiri sote tutakuwa ni wenye kunufaika. Kama utaniruhusu, labda nianzishe kwa mukaddima ambao wewe mwenyewe utaupatia sura labda pana zaidi ama nini, maelezo mazuri zaidi. Nao ni kwamba tupo katika kuanza na aya ambayo kwamba ni aya maarufu kwanza, na ni aya tukufu ya Qur'an kutoka kwenye Suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ikimrejelea mwanadamu.
Naam. Kama mnavyoangalia ni kwamba ni jalasa ya Qur'an, na kama alivyoeleza Ustadh Hussein ni kwamba tunaanza na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini ili tusije tukaanza sisi wawili kwanza, ningependa kuwaleteeni pia mashehe zetu ambao wanashirikiana nasi katika vikao. Ni vikao vya kawaida tu ambavyo tutakuwa tunajadili Qur'ani, hasatan ni baada ya iftari ndio unamuona shekhe kidogo anatanawal hapa. Naam, shekhe aliyeko katika upande wangu wa kushoto ni Ustadh Rajab Shaaban, na aliyeko upande wa Sheikh Hussein si mwingine bali ni al-Ustadh Muhammad Salim Mwega. Kabla ya kuwapa kidogo mic na kabla ya kuingia kwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuna hili swala la ufanisi hili. Ufanisi, success, yani kila mtu katika maisha yetu siku hizi anakimbilia hiyo, kila mtu anataka kuwa successful. Namuona mama anapompeleka mtoto wake shule anamwambia soma usije kuwa kama mtu fulani, akilenga kwamba mtu huyu amefeli katika maisha, anakusudia mtoto wake inabidi awe nini, ni mwenye kufaulu. Lakini swala hili la ufanisi utakuja kupata watu wengi hawajui ufanisi wa uhakika ni nini. Yani ni lini tunaita mtu amefaulu? Je, ni kwa kukusanya mali ya ulimwengu wote akawa nao ya kwamba mtu huyu atakuwa ni mwenye kufaulu?
Au itakuwa ufanisi bado? Manake katika jarida la Harvard Business Review, na nukuu, waliwahi kusema kwamba japo watu wengi hutoa juhudi kubwa ili kufikia uwezo mkubwa wa kimali au kukusanya vitu vyenye thamani kwa fikra kuwa huko ndiko kwenye ufanisi, idadi kubwa kati yao baada ya kufikia malengo hayo hujikuta kuwa hawana furaha, bali huwa wanahisi kuwa kuna pengo kubwa maishani mwao. Yaani baada ya kukusanya kila kitu, huyu mtoto mama umemwelekeza, amesoma vizuri, amefikia kiwango kizuri, ana pesa, lakini bado anahisi ya kwamba mimi kuna kitu kimenipungukia, yani sijafikia ufanisi. Sasa ufanisi wa uhakika, huenda kwanza tukauliza ni kwa nini binadamu yeye mwenyewe hawezi kwa fikra zake akaainisha ufanisi wa uhakika, ili tuingie katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na Ustadh Rajab, karibu wasalamia watazamaji kisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Walia yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kutupa afya na uzima katika wakati huu na kushiriki pia katika barnameji hii. Nadhani tuingie moja kwa moja katika swali la shekhe au nukta aliyoashiria Sheikh Suleiman. Kwa mtazamo wangu naona kwamba hili ni tatizo ambalo lipo kwenye jamii zetu, hususan katika nukta hiyo ya ile tunasema maulama wanasema tashkhis almaslaha, kwamba ni namna gani wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu unaweza ukajua ukapambanua kwamba hii ni maslaha na hii ni mafsada, kwamba hapa ni pazuri na hapa ni pabaya. Na mbaya zaidi ni kwamba kwenye jamii zetu tuliokuwa wengi tumekuwa tuna ile ambayo tunasema kwamba ni kitu ambayo haina faida zaidi kwetu ndio, au haina faida ya muda mrefu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yamegawanyika kwamba kuna maisha ya dunia na maisha ya akhera. Mbaya sasa ni kwamba kile kitu cha muda mfupi cha maisha ya dunia kwetu imekuwa ndio hadafu kubwa zaidi katika maisha yetu. Kwamba mtu anaona kwamba kufikia katika ukamilifu au kupata neema zaidi ni mtu kuwa na maisha mazuri, mtu kusoma vizuri, pabila kuangalia upande mwingine kwamba maisha ya akhera yatakuwaje. Kwa sababu ndio maana unaangalia katika jamii zetu kwamba mzazi kama ulivyogusia kwamba anaona kwamba wajibu wake yeye ni kumfanya mtoto wake asome kwenye shule nzuri, mwisho wa siku apate kazi. Lakini huyu kijana atakuja kuishi vipi na jamii kwake, hicho kitu afocus wala akifuatilia, hamtengenezi mtoto wake. Mwisho wa siku ni nini? Kwamba mzee alhamdulillah anaweza akawa ni mtu anashikamana na ibada, anafunga, anaswali, anatoa zaka, anaenda hija, lakini siku ya siku mtoto wake anaingia kwake ameweka marasta, ni mtu wa mihadarati. Yani kweli amesoma vizuri, anafanya kazi sehemu nzuri, lakini kimaadili hakutengenezwa vizuri.
Yeah.
Kwa nini? Mzazi aliwekeza katika jiha na akasahau katika jiha nyingine. Kwa hiyo sosi inakuja ni kwenye ile tashkhisi nini maslaha, au kuwa na basira ya baadaye, kwamba mtoto wangu waishije na nimuandae namna gani.
Na hii inaonyesha kwamba mtoto kwenda madarasa hizi tunaziita sisi,
Naam, naam. Asante, asante.
kuna mchango mkubwa ili aweze kuelewa ufanisi wa uhakika ni, lakini kwa bahati mbaya sisi yani kama wazazi tunawashukuru wazazi wetu, Allah awape rehma wale waliotangulia na wale
Asante, asante. Naam, naam. Naam, naam. Wape umri.
Kweli kabisa.
walioko hai awape umri.
Inshallah.
Naam.
Wazazi wetu kidogo walitilia mkazo sana katika swala hili la madrasa hili, na tulikuwa hata siku zingine tunakimbia madrasa, tunapatwa, tunapelekwa kule, tunatiwa mbati kwa ibara za amu ama kiboko kwa ibara zetu za huko.
Naam, naam. Naam, naam. Asante. Naam.
Mimi nakumbuka siku moja niliwahi kukimbia, kuna mmoja katika ndugu zangu wa karibu ndiye aliyenifumania, akaenda moja kwa moja akamwambia mama yangu ya kwamba huyu Suleiman amehepa madrasa, ibara zile za Nairobi, amekimbia.
Allahu Akbar.
Sasa mimi sikujua kwamba kule nyumbani yani
Habari zishafika.
yani pashaharibika. Sasa jioni nimerudi na mkoba wangu, ile saa 6 nikiulizwa umetoka wapi, nikasema nimetoka madrasa. Sema umetoka madrasa, yeye basi twende kwa ustadhi pale.
Asante.
kidogo kuna shughuli mbili tatu, nikajua basi pasharibika.
Mm. Eh,
Kabisa.
Sasa naam.
asante.
Tatizo ni kwamba zama hizo ilikuwa kote kote unapata ukienda madrasa mwalimu yuko tayari anakusubiri na koto ama mbati kwa ibara zako ulizosema.
Naam. Mhm. Naam.
Ukirudi nyumbani pia
Unapata kitu.
Naam, naam, asante.
unapata nyingine. Kwa hivyo ulikuwa ima uchague moja, uchague ya huku ama ya huku.
Kabisa.
Mm.
Mhm.
Na labda utapata zote.
Ima uje usome uchapo kwa kusoma, ama usisome uende uchapo nyumbani.
Naam, naam. Eh,
Kabisa.
Naam.
Lakini hapo hapo pia inarudi bado kwa nini mafanikio ambayo Sheikh ameelezea,
naam, naam.
Mhm.
sababu umekimbia madrasa afu hamjanipa ruhusa, lakini
Naam.
Eh, eh, eh,
nimechukua
La, tafadhali unaweza ukachukua ruhusa kwa Sheikh Hussein hapo.
eh, eh, eh,
sehemu naomba ruhusa.
Naam.
eh, eh.
Umekimbia shule
Mm,
Aiyo.
ukiwa nini mdogo, unahisi kwamba mafanikio yangu ni kwamba mimi nikikimbia ndio nitapata kitu, labda nahisi hiyo ndio mzuri zaidi.
mm, mm,
Naam.
Yaani naona hapa hivi niko madrasa nimefungwa, yani sipati kitu ambayo
Aha.
mm,
nataka, lakini kwa sababu ya ile mtizamo finyo ya mtoto naona kwamba ndio nimefaulu
Naam. Yaani mafanikio ni kucheza.
mm,
ni kucheza.
Naam.
asante.
Sasa nafika mahali nakuta wazazi kwa sababu wanajua zaidi wananilazimisha, lakini baadaye ndio nakuja naona kumbe wazazi wamefanya mambo mazuri.
Mhm.
Kama wangelegea katika kutukazia mambo ya madrasa tungepata.
Mm, mm, mm.
Ndio maana tunapata ni chance ya kujadili mtizamo, yani ufanisi kwa mtizamo wa Qur'ani. Hii ni fursa kubwa kwa kuwa wengi kati yetu hata wale tuliosoma madrasa tulisoma kwa kiwango kidogo, na wale ambao wanasoma kwa sasa hivi ndo hatuwezi kabisa. Unaona mfano nini system za shule sasa hivi, mtoto anatoka saa 12 asubuhi anarudi saa 1 usiku, hamna hata ile ya saa 10.
Naam, naam. Naam, naam.
Saturday na Sunday unaambiwa na shughuli zake nyingine, kwa hivyo hapati time za madrasa.
Kuna siku za usafi.
Na siku za usafi, siku za kufanya vipi, yani mtoto hapati kabisa nini za madrasa. Kwa hivyo kipindi hiki pia kinalenga kwamba kitufaidishe, angalau tupate mtizamo wa Qur'ani wa ufanisi. Na kabla ya kurudi kwa Sheikh Hussein, inshallah Sheikh Muhammad.
Mimi labda tu kuongezea kuhusiana hiyo kufanikiwa katika maisha, kitu ambayo labda inasababisha hatuoni kwamba tunafanikiwa, kila mtu anaona kwamba ima anahisi hajafanikiwa ama anaona mwingine amefanikiwa zaidi. Ni tunaweza kuisema kwa mfano, tukiangalia kila mtu mwanabiashara analalia upande moja wa vitu ambazo ni mahitaji yake. Sasa kama ni mtu ambaye anafanya kazi ya mbao, yeye atakuja aseme kama mbao ikikosekana kwa ulimwengu, hii ulimwengu ni kama imeharibika.
Naam.
Mtu ambaye anafanya kazi kwa upande wa chuma, kwa sababu yeye ndio riski yake inatoka hapo, na hiyo akikosa atalala njaa, hiyo ndio ina nini. Ama tunaangalia kwa mfano, kuna mtu ambaye mapishi yake ni mtu wa kupika keki na vitu vitamu vitamu. Asili ya kitu yenye anaangalia ndani yake ni kwamba nikikosa kuwa na sukari, vitu vyangu havitafika mahali ambapo
Mm,
Naam.
nataka kufika. Ni mtu wa chumvi pia hivyo hivyo. Sasa kila binadamu, yani markaz ya ufanikio wake ameweka kitu ambaye labda yeye ndiye anaona iko na umuhimu zaidi.
Mhm.
mm,
Na hiyo kutoweka ile yani lazima tuangalie ni kitu ambaye ndio gani inatakana ikuwe asli.
Mhm.
Ikishawekwa katikati, kila mmoja tukiweka katikati hiyo kitu, ndio labda tutaweza kuifikia, ambaye labda kwa hiyo sasa tukirudisha kwa upande wa Mwenyezi Mungu, hiyo ndio labda itakuwa Mwenyezi Mungu akiwa katikati, kila mtu atafaidika.
mm. Naam.
Lakini tukisema ni mimi mwenye kusoma labda dini, nitasema kwa nini watu wasome elimu zingine?
Mm.
Kila mtu asome tu dini peke yake, na mambo mengine kuendelea inshallah.
Asante, asante.
Inshallah.
Asante.
Naam, Ustaz Hussein.
Naam, nafikiri nikisema nitaongezea labda kwa nukta yake ni kueleza kwamba ikiwa tunazungumza swala la ufanisi au kufanikiwa katika maisha, kwa kweli ni kitu ambacho nafikiri kinabidi kiwe na kipate mtazamo ambao mimi naona mtazamo wa kidini ni mtazamo bora zaidi,
Mhm.
Naam.
Mhm.
mtazamo wa Qur'ani, yani nikikusudia kivipi? Kwa sababu leo hii tukisema kwamba kufanikiwa katika maisha tuseme ni pesa, wapo matajiri ambao wamesikika na kesi za kujinyonga, kesi za kupoteza maisha, yani hana raha, hana pesa anazo, lakini bado hajafikia ile.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Mtu anafikiria kwamba ukiwa na pesa ndo labda
Ufanisi
Mm.
una furaha.
So,
Mhm.
Tuseme labda ni nini kwa mfano?
ni elimu labda
Ni elimu.
Mhm.
kusoma vizuri. Mm.
Wapo ambao kwamba ni wasomi, lakini utasikia ana issue kibao kwenye maisha yake hazijakaa vizuri.
Zamani walikisema kwamba ukisoma sana una chizi.
Mm.
Hayo
Asante, asante.
Yaani unakuwa mwendawazimu.
unazidi kuwa mwenda wazimu.
Naam.
Tena sana ukisoma Qur'ani.
Unapata kwamba bado anakuwa hajafikia nukta yake. Labda pengine utakuja useme uongozi kwa mfano.
Mhm.
Tuseme swala zima la uongozi.
Naam.
Ni wangapi katika viongozi leo hii anapigania cheo fulani?
Mhm.
Anapigania labda tuseme ameanza na ubunge, MP.
Mhm.
Yaani MP wa area fulani.
Mhm.
Atakuwa MP baada ya awamu ya kwanza, awamu ya pili utamwona anang'ang'ana kupigania nini?
Ugavana.
Ugavana. Na alipokuwa CMP ulikuwa ukimuuliza anaona UMP ndo
Mhm.
Kwa kila kitu.
kila, yaani mimi nikipata UMP nimeua kabisa.
Mhm.
Nimeua kesi.
Nimefaulu maisha yangu yote.
Leo amekuwa MP lakini anang'ang'ana,
Bado.
Naona bado kuna kidogo tu sijatosheka.
kesho anainuka tena na mic anasema wananchi niwaambie kitu kimoja, mkinikubalia kuwa governor, je, sasa ndo mtakuwa vizuri zaidi.
Mm. Hamtaniona tena. Ah.
Hii MP bado sijatosheka. Kwa hivyo
Kesho kutwa anasema kwa nini siwe rais labda.
naam, mwisho wa siku unasikia ameenda paka amepigania, yuko kwenye ngazi za urais sasa, anapigania urais wa nchi kabisa.
Naam. Mhm. Mhm.
Na bado anapata urais, awamu ya kwanza inaisha, awamu ya pili inaisha, anataka apiganie mpaka leo unasikia ni marais wangapi Afrika
Mhm. Mhm.
Na ingepatikana juu ya kukuwa rais, ambaye ndiye inakuja sasa Firauni,
labda na nini, mifano wangeitafuta pia.
Mhm.
ilifika mahali akaona mimi tu nimekuwa mfalme haitoshi. Ana rabbukumul ala.
Yes.
Mimi ndio ule Mungu, yani miungu wako nimefikia hata umungu pia, akaona pia umungu haitoshi.
Mhm.
Mimi sasa unaona wale miungu wote, mimi ni ule Mungu wa juu sasa.
Kabisa.
Sasa ingepatikana pia jeze.
Kwa hivyo ufanisi wenyewe hasa hapa unaozungumziwa kwa kweli inabidi upate mtazamo tofauti, kwa sababu tunaona kwamba ule ambao sisi tunafikiria kwamba ni ufanisi, tuliambiwa kwamba ukisoma, ukifanya hivi na hivi, ukipata pesa hivi na hivi ndio umefanikiwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Si kweli, inaonekana kuna haja ya kitu fulani ambacho ndio ufanisi wa kweli. Nafikiri
Mhm.
Al-Akh Suleiman unatupeleka huko sasa hivi.
Naam, kama alivyoashiria al-Ustadh al-Habib Sheikh Hussein, ni kwamba ufanisi kwa kweli binadamu hawezi akaufikia kwa sababu ya elimu yake finyu. Hapa ndipo tunapoingia katika aya 5 ya sura ya kwanza ya Qur'ani, katika juzu ambayo tunaisoma leo ambayo ni juzu ya kwanza Alif Lam Mim, katika Suratul Fatiha aya 5 ambayo inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu ndiye tunayekutaka msaada.
Nasta'in.
Sasa hapa tunaingia katika kumtaka msaada Mwenyezi Mungu aweze kutufafanulia ufanisi ni nini. Na utakuja kupata ni kwa sababu mara nyingi anayetengeza simu, mfano aliyetengeza simu hii yangu, huwa nikinunua ananipa kiboksi alafu ina maelezo, yani kuna manual. Ananiambia ili simu hii uweze kutumia kwa ufanisi inabidi ufanye mawili matatu manne, simu ucharge namna gani, utumie vipi. Na aliyeweka system ya Android anakuambia kuna hizi softwares ambazo unaweza kuzitumia katika system hii ya Android, ambao watu wa iPhone hawawezi kukubali hizi ambazo sisi tunazitumia. Mara nyingi watu wa iPhone hawawezi kutumia applications za Android, maanake system haziingiani. Kwa hivyo lazima umpate mjuzi aliyetengeza simu akueleze ya kwamba simu hii inakubali vitu fulani, ili uweze kutumia na upate mafanikio katika kutumia simu hii, inabidi ufuate system hii. Sasa sisi tunarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndo muumba wetu, yeye ndiyo mjuzi wetu. Na pili, kama alivyoashiria Sheikh, ni kwamba kila mtu, sisi binadamu tunatizama kitu kulingana na mahitaji yetu. Mfano mimi nitaangalia kufaulu kwangu, kama mimi ni seremala, alivyoashiria ni kwamba kupatikane mbao, na kukosekana basi hamna ufanisi ulimwenguni wote. Basi katika kufungua majali hii ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, namkaribisha Sheikh Muhammad atufungulie mlango huu, kisha tuje kwa Ustadh Rajab Shaaban, alafu tuende kwa Allama Sheikh Hussein inshallah.
Fakhama.
Inshallah.
Naam.
Naam.
Salamakumullah.
Naam.
Iyaka naabudu bado hapo hapo pia tukirudi kwa hiyo bado tunaweza kuirudisha pia bado kwa hiyo masala ya kufanikiwa.
Naam.
Kwa sababu umeelezea vizuri Asantum kwamba kwa sababu yeye ndiye anajua zaidi kitu ambacho amekitengeza, yeye ndiye atajua kwamba vipi itafaulu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kama ninataka kuomba usaidizi kwa mtu ambaye ananijua zaidi, basi atanipatia kwa kiwango ambacho ninakihitajia.
Mhm. Mhm.
Sasa bado ni hapo hapo ufaulu.
Mhm.
Na pia kawaida ndio ni ile tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka yani ni wewe peke yako, yani hakuna mwingine.
Peke yake. Mhm.
Sasa pia kuna hiyo baadhi ya tukiingia kama sala ya irfani kuna shirkul asghar, shirkul akbar.
Mhm. Naam.
Yani kwa hiyo yani unaomba usaidizi, lakini zinaitwa Shirki ndogo ndogo, yani kwamba naamini huyu ndiye atanisaidia.
Mhm.
Ndio Mwenyezi Mungu aiweke katika ile shirki ambayo utaambiwa kwamba sasa unaingia motoni, lakini ni ile kwamba nimeamini huyu ndiye anaweza akanisaidia, ambayo tukiona pia kwa kisa cha Nabii Yusuf, alimwambia ule mwenye alikuwa kwa jela na yeye akasema, ebu omba kwa nini ule Mola wako ama mfalme wako kwamba nitaje huko akanisaidia.
Mhm. Naam. Mhm. Naam, nitaje kule. Mhm.
Yani hiyo hiyo kidogo yake wanasema kwamba Nabii Yusuf, Mwenyezi Mungu alisema kwa sababu umeomba usaidizi huko, sasa inabidi baadhi ya tafsiri kwamba abaki zaidi kwa sababu ulitaka kutegemea mtu mwenye sio mimi.
Mhm.
Sasa ikabidi abaki zaidi. Sasa sisi kama binadamu pia, kama kweli tunataka tupate mafanikio ya ukweli kabisa, ile iyaka, yani yeye peke yake ndio tutake usaidizi kwake, kwa sababu yeye peke yake pia ndio mwenye atatupatia mafanikio kamili kikamilifu, kwa kama sisi ambaye tunaamini kwamba yeye ndio kila kitu ambaye tunahitajia tutaipata kutoka kwake.
Mhm.
Naam.
Yaani ikija ni kuingia katika Uislamu ni ufanisi Kiislamu, Si kwamba anachukua ufanisi kidogo kwa Mtume Muhammad, ufanisi mwingine anachukua kwa Bill Gates, ufanisi mwingine anachukua kwa Trump, ufanisi mwingine anachukua kwingineko.
Naam. Ni naam. Ahsan. Ahsan.
La, ikiwa ni ufanisi tunaotafuta kwa Mtume Muhammad ni lazima tuchukue kwa Mtume Muhammad bila kupitia kwa mtu mwingine.
Ahsan. Kabisa.
Naam.
Ni biashara, ni siasa, ni dini, ni maisha, ni kila kitu tuko nayo, lakini ni ile tukoli tujaketi kuangalia vitabu vya Kiislamu na mazungumzo ya mitume wetu na Ahlul Bait wetu, nini wanatufundisha kuhusiana na vipi kufanya mambo tofauti tofauti.
Aha. Mhm. Naam.
Na hapa tukiangalia pia Kiislamu, watu watasema ati Uislamu ni swala na saumu na kusha, lakini tukiangalia pia algebra ni jina ya Muislamu ambaye ndiye alileta nini riadhia.
Mhm. Naam.
Tukiangalia kwa mambo mengine pia ni kama ni nini inaitwa hii, kuna hii ya chemist, ile jadwali yake inaitwaje?
Periodic table.
Kinini
Tunaita periodic table Kiingereza.
kuna jina yake maalum,
Naam.
ya jadwali yake nimesahau jina yake, lakini ni mtu ambaye alitoka Russia ambaye ni Muislamu pia, ndiye alitengeza, ambaye ni Muislamu pia.
Mhm. Mhm. Naam.
Yaani mambo mengi inarudi kwa Waislamu kwa sababu ametoa pia katika elimu za Kiislamu, lakini sasa jina za Kiislamu zimekuja zimetolewa kidogo kidogo, watu wanaona kwamba Uislamu tu ni swala na saumu, lakini mambo mengi yako ndani ya Uislamu ambayo ndio sasa mafanikio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukisema iyyaka naabudu, turudi kwa Uislamu, turudi kwa Ahlul Bait, hao ndio wametupatia, tutapata.
Naomba nitaje jina moja tu kwa sababu umeweza kutaja majina. Ili jina ni muhimu sana hasatan kwa vijana ambao wanaishi katika zama hizi, imekuwa ni dhahir sawa. Yaani kila tunapoingia katika mitandao tunaambiwa kuna kitu inaitwa algorithms. Unaambiwa algorithm imeniletea kitu fulani. Algorithm kwani inanijua? Algorithm imesikia nikisema kitu fulani imeniletea.
Amen.
Algorithm ni mmoja katika wanafunzi wa al-Imam Jafar as-Sadiq ambaye alikuwa akiitwa Al-Khawarizmi.
Naam. Ndio. Asante.
Yeye ndiye alianzisha hesabu hizi ambazo zilikuwa zinaweza kufanya nini prediction, ukienda upande huu inaweza ikakuletea jambo fulani.
Ndio.
Leo hii tunamuita nani? Algorithms.
Algorithm.
Kwa hivyo unaona yale ambayo tunakimbia, kama narudi pale pale, tumekimbia madrasa kwamba madrasa itakupeleka wapi mwanangu, utakuwa unasoma Fatiha wewe unaondoka zako.
Ndio.
Lakini angalia wale waliotumia Uislamu hii leo, dunia yote inakwenda kwa nini? Kwa maarifa yao na elimu yao.
Asante. Koma. Kabisa.
Yani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wa iyyaka nasta'in.
Naam, Ustadh Rajab.
Asante.
Ahsantum, ahsantum.
Asante. Asante. Asante.
Nadhani mada imefikia pazuri.
Naam.
Imefikia pazuri na tunaelekea kwenye natija. Mi naweza kusema kitu kimoja kwamba kwanza nikaungana na Sheikh Muhammad kwamba ili tufike katika yale mafanikio yenye asili, lazima tukubali kurudi kwenye asili ya huyu mwanadamu, kwa sababu asili ya mwanadamu ni kumtii nani?
Mhm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tukubali kuishi katika mfumo wa Mwenyezi Mungu. Lakini tukiwa na ile fikra ya kutaka tunasema kutofautisha kati ya maisha ya kidunia na maisha labda na Uislamu, hapa ndipo tutakuwa tunaferi. Kwa sababu kwa mfano mdogo kwamba tunasoma kwenye historia na ndio uhalisia kwamba Mtume alivyohamia Madina alienda akaasisi dola ya Kiislamu, na dola ya Kiislamu ni kwamba mambo yote ya maisha ya kidini yote yalikuwa chini ya Mtume.
Naam.
Lakini ukiangalia labda leo kwa mfano katika historia ya Madina haionyeshi kwamba kuna jengo maalumu Mtume alijenga kama ikulu ya Waislamu.
Mhm.
Mambo yote yalikuwa yanaishia msikitini.
Naam.
Kwa hiyo kumbe msikiti pekee ni sehemu ambayo inatakiwa hii ni jibu la maisha ya watu. Kwamba watu wakiwa na changamoto za kiuchumi yaishie msikitini, watu wakiwa na changamoto za kielimu yaishie msikitini, na ndivyo Mtume alivyoishi Madina. Lakini leo hii fikra tunabadilishiwa kwamba msikiti watu wanaenda kusali tu, na watu wanafikia mbali kwamba watu wakitaka kujadili masuala ya kisiasa msikitini, kuna ule msemo kwamba unaleta udini, labda usituletee siasa na dini msikitini, au watu wakijadili masuala ya kusali serikali au unaleta udini. Kwa hiyo kuna fikra ya kutaka kuwagawa watu au kuwaondoa kuna ule mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji watu waishi. Lakini kiuhalisia ni kwamba tunaposema watu waishi kwa mfumo wa Mwenyezi Mungu, ni kwamba ndani ya mfumo huu ndiyo maisha ya mwanadamu yote yamekamilika. Na ndio maana yule ambaye ataiweka pembeni mfumo wa Mwenyezi Mungu, matokeo yake ndio hayo. Anaweza akawa ni mtu ana PhD, kasoma vizuri, ni rais, ni mtu ambaye ana shakhsia kubwa katika jamii, lakini ukimwangalia maadili yake hayaendani na yeye, hayaendani na ile nafasi ambayo aliyoko. Chanzo ni nini? Kwamba tayari kuna kitu ambacho atarbia hana, yale malezi ambayo angemsaidia aishi vizuri na jamii, aishi vizuri na familia yake na watu wanaomzunguka, anakuwa ameyakosa. Kwa hiyo nadhani hadafu kubwa ni watu kurudi katika mfumo. Ni watu kurudi katika mfumo, na tunapozungumza mfumo wa Mwenyezi Mungu si kusali tu, si kusali isipokuwa kuheshimu haki za watu, jinsi gani utaishi na watu, jinsi gani utazungumza na watu, jinsi gani utahisi tatizo la mwenzako na la kwako. Hivi ndio Uislamu unavyotutaka, na ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, utakuta kuna nukta hii ulioiashiria ya kwamba sisi tumechukua mfumo usiokuwa wetu, pale ambapo nafikiri ni al-Imam Qurtubi aliweza kueleza, anasema Uislamu na kama si Qurtubi, kuna mmoja katika waandishi ameeleza ya kwamba mfano wa Uislamu ni mfano wa mtu mmoja amebeba gunia la chumvi, anataka kuvuka mto.
Naam. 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 Kiroba.
Unaona? Sasa Uislamu ndo lile gunia limejaa nini?
Chumvi.
Chumvi, lakini kuna nini? Mto. Sasa wengi wanasema Uislamu ni mzito, uepue kisha uvuke alafu utafute mbinu. Lakini nasema la, Uislamu kadri unavyozidi kutembea kwenye maji, chumvi inafanya nini?
Ndio.
Inapungua.
Inapunguka, inayayuka, yani mpaka unafika upande wa pili huna mzigo.
Ndio.
Anasema dini zingine ni kinyume, ni mtu amebeba gunia ama kiroba lakini cha sponji, mwanzoni inaonekana ni nini?
Jepesi.
Ni nyepesi.
Nyepesi.
Naam, asante.
Kwa hivyo akitaka kuvuka nayo itakuwa inafyonza maji, sio? Na kila anapotaka kufika mwisho
Inakuwa mzito zaidi.
Inakuwa nzito zaidi.
inakuwa ni nzito zaidi, hawezi. Sasa sisi kwa bahati mbaya tulivutiwa na upande wa pili,
Ndio. Ndio.
Kwamba mwanzo wa safari mzigo ni mwepesi.
tukasema basi sisi tutakuwa tunakuja kuswali, na kwa bahati mbaya mara nyingine tunaacha swala, tunakuja kuswali Ijumaa peke yake, mara nyingine tunakuja siku ya Idi tu, lakini mambo yetu mengine tunamweka Mungu kando, tunasema wacha tuende.
Naam, naam. Inakuwa Idi tu. Asante, asante, asante.
Basi hapa ndipo tulipofeli.
Asante.
No.
Angalia wenzetu walianza hivyo, lakini siku hizi ukiangalia katika vitu vingi wanavyofanya, angalia kwenye makanisa, siyasemi kwa ubaya, na ni jambo ambalo limesaidia katika jamii fulani, wana shule zao, wana hospitali zao, yani wamezileta.
Ndio.
Yani sisi tuliochukua sponji, wenzetu waliangata nini?
Chumvi.
Chumvi.
Ndio.
Sasa wakatuacha pale.
Ndio.
Naam, Ustadh Muhammad.
Kwa nukta mbili labda tu kuashiria nukta moja ambayo Sheikh amesema, na moja hiyo kuhusiana na hiyo, tukirudisha pia katika masala ya ndoa, tunakuta kwamba nchi za kimagharibi zimekuja zikasema ati sisi Uislamu ni kijana na msichana wanaelewana kwamba tunataka kuanza kuishi
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Ndoa hiyo.
ndoa tayari. Sasa wakishaanza maisha, ndoa inafungwa na wanaenda wanaanza kuishi, lakini hakuna ile kwamba ati mimi nataka nini tayari, kwa sababu Uislamu anasema lakini ikienda huko nikikutana naye yako hivi, au dini tayari ishamwambia wewe majukumu yako ni haya na wewe kijana majukumu yako ni.
Naam. Mhm.
Sasa wakishafika huko kila mmoja akishachukua majukumu yake, huko mbele watakuwa wako sawa.
Mhm. Wako sawa.
Lakini magharibi imekuja imesema hapana, hakuna ati huyu na majukumu yake na huyu na kila mtu anaweza kafanya kila.
Sote tuko sawa pale.
Sasa wanaingia wakisema basi si ni kuelewana. Kuelewana hivyo umesema ni rahisi kwa mwanzo, inakaa maneno mepesi
Naam.
Maneno mazuri
Mazuri,
mazuri tu.
sana.
Unafika huko ndani unakuta Wote wanafanya kazi,
sote tuko sawa. Naam.
Mm.
mtoto amekosa mtu wa kumwangalia.
Asante.
Wote wakisema wanabaki nyumbani ati hapana nini, inakuwa tena wanabadilishana, wanasema kwamba mama wewe enda ufanye kazi, baba ndiye abaki nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mama anaenda nje kazini, akirudi uchovu ambaye ako nayo akifika nyumbani, yeye sio kama mwanaume.
Mm.
Kuna vitu mwanaume anaweza kavumilia nje, akija nyumbani na bado atakuwa na nguvu ya kuhudumia familia, kukaa na kucheza nao.
Mm. Ni kudumia familia. Mm. Naam.
Unakuta tena maadili yamekuwa ndani ya nyumba yamebadilika. Unakuta sasa mume tena anaona kwamba sipati haki zangu, sijui nini, inabidi anaanza kufanya mambo mengine.
Mm.
Sasa hali kama hiyo unakuta venye Sheikh amesema, nimesema nilete kwa mfano ambayo tunaiona pia katika jamii zetu pia za Kiafrika na za Kiislamu,
Naam, naam.
Mm.
zinaanza kukuja na sati mtu ako na ana dating nini, wana date miaka 4.
Mhm.
Amfika huko mwisho bado hajafikia kile ambaye alikuwa anataka, ambaye toka mwanzo angeingia tu katika maadili ya Kiislamu, mwanzo kwa mwanzo angekuwa ashafaulu.
Mhm. Naam. Naam.
Ambao hiyo kutaja mwanzo nafikiri nikirudisha kwa mfano wa al-akh Sheikh Suleiman wa huyu bwana anayevuka na gunia la chumvi na mwingine gunia la sponge,
Naam. Na
Na mwandishi nimemkumbuka ni Taha Hussein.
Taha Hussein.
Taha Hussein.
Naam, endelea.
Ahsante.
Asante, asante.
Sasa unapata mihwar au kitu ambacho kwamba kimefanya kufanikiwa kwa mwenye kuvuka na gunia la chumvi na yule mwingine ni kwa sababu huyu alitanguliza, kuna jambo ambalo kwamba lilikuwa ni bora zaidi ndo akalitanguliza.
Kabisa.
Ukiangalia katika mfumo wa aya ambayo kwamba tunaizungumzia iyyaka na'budu
Wa iyyaka.
Wa iyyaka nasta'in.
wa iyyaka nasta'in,
Naam.
nyuma yake aya tatu zilizotangulia mwanzo wa sura kabisa unapata zinakuja kwanza kufanya himd na thana ya Mwenyezi Mungu, yani inamsifu Mwenyezi Mungu kwanza kuonyesha yeye ni nani, imemtanguliza.
Mhm. Naam.
Ndio maana ikaanza na alhamdulillahi rabbil
Rabbil
Rabbil alamin.
alamin,
Naam.
Kabisa.
Arrahman Arrahim.
imemsifu Mwenyezi Mungu, arrahmanir rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, mpaka kuja kusema maliki yaumiddin, zote ni kwamba ninampa sifa.
Ni mwenye kurehemu.
Alafu sasa ndio ikasema kwamba iyyaka na'budu
Msifu.
Wa iyyaka nasta'in.
wa iyyaka nasta'in. Na hapa hata kwenye hiyo ibara yenyewe ya Kiqur'an alivyoisema ameisema vizuri sana, ambao katika mfano wa wanaofasiri, kwa mfano tafsiri hii ambao najaribu kuipitia hapa ya Qurtubi, yeye mfano anaozungumzia ama anataja kwamba kwa nini itangulizwe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ambapo ilikuwa inaweza tu ikasema kwamba na'buduka wa
Afwan.
Iyyaka.
Mm.
Mm.
Na'budu iyyaka.
na'budu iyyaka wa na'budu, kama kitu kama hivyo, yani tunakuabudu wewe na tunakutegemea wewe. Kwa nini tunaanza kwamba wewe tunakuabudu alafu wewe tunakutegemea? Anasema kwa sababu ni mfano ambao kwamba ulikuwa ukitumika sana hususan kwa Waarabu wakitaka kuonyesha kwamba kitu kina umuhimu sana, wanakitanguliza kwenye ibara kabla ya kile chengine ambacho kina umuhimu mchache.
Mhm.
Na kuna mifano mingi hata kwenye, anasema kuna zama hizo watu walipotaka labda kumkashifu mtu ama kumtusi mtu, akitaka kuonyesha kwamba nimemtusi huyu zaidi, anamtanguliza kwenye ibara kabla ya huyo mwingine.
Mm. Mm.
Mhm.
Taqdimu wa ta'khir.
Yani kule kutanguliza hiyo takdim peke yake inaonyesha kwamba ametanguliza kitu ambacho yeye anakiona ni kina umuhimu zaidi.
Mhm.
Yani iyyaka na'budu, kwanza wewe Mwenyezi Mungu ndo tunakuabudu.
Mhm.
Na ndio maana katika tukirudi kwenye bahthi ya ufanisi, kufanikiwa kimaisha ni hiyo. Anapokuwa yule kiongozi, tumetoa mfano wa kiongozi, anataka kweli yeye kuwa kiongozi ambaye atafanikiwa kwenye system yake ya uongozi.
Mhm. Mhm.
Cha kwanza kabisa kabla ya kuingia kwenye uongozi ni kufanya nini?
Mhm.
Ni kuangalia kwamba uongozi wangu huu nauendesha kulingana na nani, na system ambayo kwamba anaitaka Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Ahsante, ahsante.
Mimi ni mchezaji mpira ama ni nini, niingie kwenye system ya uchezaji, lakini kwanza kabisa kilicho mbele yangu ninachokitanguliza ni nani?
Mhm.
Ni Mwenyezi Mungu. Mimi ni masomo, kwa mfano nimeenda masomoni. Sasa masomo yote hayana tatizo, hatusemi kwamba ni vibaya mtu kuwa kiongozi.
Mhm.
Sio vibaya mtu kuwa kiongozi, bali ni kitu kizuri sana. Jamii inahitajia viongozi kila siku. Lakini ni kiongozi gani ambaye atafanikiwa zaidi kwenye hiyo system? Ni yule ambaye atatanguliza nani?
Mtanguliza Mwenyezi Mungu.
Atamtanguliza Mwenyezi Mungu. Na unaona viongozi wengi ambao wamefanikiwa kuweza kuiongoza jamii yao leo hii, ikiwemo kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu, ni kwa sababu hiyo. Yeye kwanza anaiangalia kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni vipi natakiwa kuwa, ndio maana anatekeleza. Na ndio maana hana haja ya awamu mpya, awamu ya pili, au niwe gavana au niwe MP.
Nadhani Sheikh Hussein hapo nukta, nadhani kuna nukta hiyo pia hata kuna viongozi tunaweza kaangalia kwamba leo hii ni kwa nini mtu anakuwa ni kiongozi lakini ni mla rushwa.
Mm.
Mtu hahisi matatizo yale anayowaongoza.
Naam.
Ni kwa sababu hiyo kwamba wewe umeingia ni kiongozi lakini yani maslahi yako imekuwa ni aula.
Mhm.
Umeweka mbele zaidi maslahi yako na sio matatizo ya watu, kwa sababu imana tunasema kwamba kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu maana yake ni nini?
Si ya Mwenyezi Mungu.
Ni kwamba ni kuheshimu taratibu zake. Labda mimi nimekuwa labda ni governor wa sehemu fulani, lakini nikiwa pale kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, maana yake sitakuwa mla rushwa, sitapuuza matatizo ya watu, sawa, sitadhulumu haki za watu. Unaona?
Kabisa.
Kwa hiyo kumbe hii kuenda kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ina maana kubwa, kwamba yale mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu hayataki mimi nitayawacha, na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda nitayafanya. Kwa hiyo utafanya kazi yangu kwa ufanisi, kwa kuwaridhia watu. Na kuna watu katika historia ya ulimwengu kuna watu walikuwa Waislamu, wengine si Waislamu. Japokuwa walikuja wakasilimu baadaye, lakini ukisoma historia za utawala wao, kwa mfano Maliki wa nani wa Habasha, jinsi gani alivyokuwa mpaka mtume anamsifu, anawaambia Waislamu nendeni kwa kule, fanyeni hijra mwende.
Kuna mwadilifu, kuna mfalme mwadilifu Na mpaka akamswalia swala
Ni mwadilifu, ni mwadilifu. Hakuwa Muislamu, lakini ni kwa nini yeye alielewa ni namna gani kiongozi awe, na kwamba heshima za watu na itafanya kwamba jamii itakupenda, lakini vile vile hata radhi za Mwenyezi Mungu utapata.
kabisa kabisa.
Naam.
Nukta moja tu labda pia nikiangalia Sheikh ametaja hapa kwamba kuna vitu tunatolewa katika asili yetu ya Kiislamu.
Naam.
Ni kwamba mashekha walikuwa na mambo ya dini, alafu kuna mtu mkulima anaenda bado kwa mtume msikitini, yani kila kitu ilikuwa
Naam.
Naam.
watu wanaenda msikitini.
Naam.
Saizi imetolewa, imebaki tu ni swala ambaye saizi wanasema ati hata dua zinatolewa watu tena hakuna mambo.
Swala, naam. Hata dua zinatolewa.
Sasa nini yenye iko pia katika, kwa sababu kuna wenye wana malengo ya kwamba Islamu ibaki tu ni ile Islamu dhaifu ambayo haitakuwa ikiwadhuru.
Naam.
Sasa wale wenye wana malengo hayo wamekuja sasa, sio hiyo. Sisi kama Waislamu asili ya nchi zote ambazo ama watu wote wenye walikuwa na nini Uislamu ni kujifundisha Kiarabu, na kanda ya hiyo pia sisi kama East Africa tulikuwa tumezoea kuandika kwa hurufi za Kiarabu, alif ba ta tha, sio ABCD.
Naam.
Tumeletewa hizi sio miaka mingi zilizopita.
Naam, naam, naam.
Kwa sababu sasa tukiangalia, wewe kama umezoea kusoma hurufi za Kiarabu utakuwa unaenda kutafuta vitu ambazo zinakutana na lugha yako.
Na lugha yako, naam.
Yaani kama ni Kiarabu na hurufi za Kiarabu utaenda kusoma vitabu ambazo zinakaribiana na wewe. Na hurufi pia zindezi, kwa sababu tukiangalia tunasema Kiarabu Kiswahili nusu, tuko na hurufi za Kiarabu sana, 6, 7, 9, 20, zote hizi ni msikiti nini, mambo mengi ni Kiarabu.
Naam, naam, naam.
Sasa tayari tuko na hurufi jina za Kiarabu, maandishi ni Kiarabu, tutaenda kufuata mambo ya Qurani na mafunzo ya kidini.
Naam.
Tumetolewa hiyo sasa, tumewekewa hurufi za Kizungu na tukaanza kuingiziwa maneno za Kizungu kidogo kidogo. Sasa imekuwa kijana yoyote ambaye ukimfuata hata kama ni Muislamu hafuati kuangalia vitabu vyenye vinazungumzia zinaenda kwa upande wa Kiarabu, zinaenda kwa upande wa lugha ya Kizungu, na fikra za Kizungu zimewekwa kwa lugha ya Kizungu.
Na Kizungu, naam. Naam.
Sasa fikra inaenda tukipelekwa mbali zaidi.
Asante.
Msikiti tuijaribu venye Sheikh amesema, ni turudishe kila kitu ikuwe inarudi kwa msikiti, ni elimu zote nini, mahitaji yote na lugha
Au tunaweza kusema kwamba msikiti ni chombo katika vyombo ambavyo vinaweza vikatumika kufikia ufanisi wa kila kitu, ima kijamii, ima kiuongozi na nini.
ya kijamii.
Msikiti ni moja katika, bali
Yaani kifupi lazima msikiti uwe una majibu ya maisha ya mwanadamu.
kabisa.
Naam.
Naam.
Kama tunafuata nini taaluma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asante, asante.
Navyoelekezwa na mpiga picha wetu au mpiga kamera ambaye ni Sheikh Hussein, pia upande ule wa pili anasema kwamba muda tena ndo ushatutoka,
Haya.
Mhandisi.
na japo kikao ni kizuri na kama ulivyoona hatukuweza kuongeza chai kwa utamu wa kikao hiki, ni kwamba siri ya ufanisi ni kumrudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah ndiye amefaa kutuelekeza katika ufanisi.
Subhanahu wa ta'ala.
Ndio maana vikao hivi tumemrudia yeye Allah, na mwongozo wake ni nini?
Inshallah.
Ni Qur'ani.
Qur'an. Naam.
Qurani.
Kwa hivyo vikao hivi tunajadili Qur'ani ili tuweze kupata Allah anatutaka sisi tufate nini ili tuweze kuwa na nini na ufanisi. Basi kufikia hapa nawashukuru mashehe,
Asante.
Afwan.
Allah awalipe mema kwa juhudi zenu hizi, na inshallah akubali funga zenu
Inshallah.
Inshallah.
na funga pia za waumini. Nashukuru kwa kuandamana nasi katika msururu wa kipindi hiki. Kufikia hapa sina budi, kwa sababu muda ndo ushatutoka, na huyu Hussein itabidi mje mumuone siku moja jinsi gani anatuashiria kwamba kipindi kimeisha. Kipindi ndo kilikuwa kimeanza kufanyaje kupata joto. Basi kufikia hapa, Allah azidi kutakabali saumu zako, na inshallah usitusahau sisi pia kwenye dua. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.